Niliteleza tu, lakini nampenda sana Wema Sepetu na siwezi kuishi bila yeye. Ana muhimu mkubwa sana kwangu. Ni maneno ya mwanamuziki kutoka hapa Bongo anajulikana kwa jina la Whozu. Whozu anasema ni kweli mimi na Chimama hatuko sawa, lakini nisingependa kuongelea hili kwa kuwa amefuta picha zangu, lakini nashukuru ameacha picha na video za mwanangu. Hii inanifanya nimpende zaidi kwa sababu anaonyesha kwa vitendo ni kiasi gani anampenda mtoto wangu. Hatujaachana, kilichotokea ni kwamba mapenzi yalizidi. Kwa mujibu wa Whozu, anadai kwamba mapenzi yakizidi sana lazima mtafuatiliana, mtapigana na kuoneana wivu sana. Niliteleza tu, lakini nampenda sana Wema Sepetu na siwezi kuishi bila yeye. Ana umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yangu. Ishara atuzidishie picha zangu kwenye peji yake na tutapiga picha nyingine nyingi zaidi. Haya matatizo yanatokana na dua za ex wangu Tunda Kapachino, kwa sababu anatamani sana tuachane na Chimama, akiona hivi ndio furaha yake, lakini nimwambie tu kuwa hatuwezi kuachana na tukiachana siwezi kumrudia. Haya ni maneno ambayo alizungumza Whozu wakati akielezea kile ambacho kimetokea kutokana na yeye kudai kwamba alimpiga Chimama kutokana na kile ambacho kisababisha na mapenzi kupitiliza. Kwa mujibu wa Whozu, yeye anadai kwamba kilichowafanya mpaka sasa hawako sawa ni mapenzi ambayo yalipitiliza kwake na kwa Chimama, kwa kuwa mkianza kupendana basi na kuna mambo ambayo nitakuwa myafanye kwamba upendo unakuwa umepitiliza, kwamba mtafuatiliana lakini mtaoneana wivu. Kitu pekee ambacho Whozu ameweza kukishukuru ni kwamba amefuta picha zote za Whozu wakiwa pamoja, lakini akiwa peke yake. Lakini kitu pekee ambacho amekiacha ni picha na video za mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Lola. Kwa mujibu wa Whozu, anadai kwamba sio shida, Mungu akijalia basi watapiga picha nyingine, kwa kuwa bado anampenda sana na hawana mpango wa kuachana. Basi hata kama ikitokea wameachana, basi hawezi kumrudia Tunda Kapachino kwa kuwa yeye ndo anapenda wakiwa hawapo kwenye furaha kama ilivyo kwa sasa. Haya ni maneno ya Whozu ambaye aliweza kuelezea hisia zake kutokana na kile ambacho wengi walikidai kwamba Whozu kwa nini ampige Chimama Wema Sepetu, kwani kulikuwa na shida gani? Ndipo ameweza kueleza kwamba kilichotokea pale ilikuwa ni mapenzi, kupendana kulikopitiliza. Ndio maana wakafikia huko hadi kuoneana wivu, lakini pia na kupigana. Ila kitu pekee ambacho anadai kwamba yeye hawawezi wakaachana. Hata hivyo Mungu akijalia watakuwa wote siku sio nyingi, kwa kuwa anaonyesha vitu kwa vitendo baada ya kuziacha picha za mtoto wake Lola kwenye mtandao wa Instagram, lakini na kudai kwamba sio shida, watapiga picha nyingine, ila akaahidi kwamba Tunda hata waachane na Wema basi hawezi kumrudia kamwe.